وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Na wanawake wa mjini wakawa wanasema, mke wa mheshimiwa anamtamani mtumishi wake. Hakika amesalitika kwa mapenzi. Sisi hakika tunamuona yumo katika upotovu ulio dhahir.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Aliposikia yule bibi masengenyo yao aliwaita na akawawekea matakia ya kuegemea na akampa kila mmoja wao kisu. Akamwambia Yusuf, tokeza mbele yao. Basi walipomwona waliona ni kitu kikubwa kabisa na wakajikata mikono yao, wakasema hasha lillah, huyu si mwanadamu. Hakuwa huyu ila ni malaika mtukufu.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Yule bibi akasema, huyu basi ndiyo huyo mliyenilaumia. Na kweli mimi nilimtaka naye akakataa. Na akitofanya ninayomuamrisha, basi hapana shaka atafungwa gerezani na atakuwa miongoni mwa walio chini kabisa.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Yusuf akasema, "Ee Mola mlezi wangu, nastahabu kifungo kuliko haya anayoniitia. Na usiponiondoshea vitimbi vya wanawake, mimi nitamili kwao na nitakuwa katika wajinga."
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Basi Mola wake mlezi akamuitikia na akamuondoshea vitimbi vyao. Hakika yeye ni msikizi mjuzi.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Basi ikawadhihirikia baada ya kuona ishara kuwa wamfunge kwa muda.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Habari zikawafikia baadhi ya wanawake wa mjini, wakazungumza wakisema, mke wa mheshimiwa anamzaini mtumishi wake na anamhadaa amkubalie anayotaka kwake. Ama kweli amesalitika kwa mahaba hata hajitambui. Hakika sisi tunaamini kuwa kwa mwendo wake huu ameingia kwenye upotovu na makosa yaliyo wazi. Yule bibi alipoyasikia masengenyo yao wale wanawake na kuwa wanamsema kwa vibaya, aliwaalika nyumbani kwake na akawapangia matakia na mito ya kuegemea na akampa kila mmoja wao kisu. Baada ya kuishahudhuria na wakakaa wakiegemea. Akawaletea chakula na visu vya kulia. Akamwambia Yusufu, hebu watokee. Alipotokeza wakamwona walistaajabu, uzuri wake uliopita mpaka uliwatwaa wasijitambue, wakawa wanajikata mikono yao jinsi ya kushtuka kwao, na huku wanadhani wanakata chakula. Wakasema kwa mastaajabu na kushtuka, hasha lillah, Mungu apishe mbali. Huyu tunayemwona si binadamu. Hapana binadamu mwenye uzuri namna hii, na mwenye jamali kama hivi, na usafi kama huu, na kunyoka kama huku. Huyu ni malaika tu, mwenye uzuri huu na sifa hizo zilizotimia. Tena mke wa mheshimiwa alisema kufuatilia maneno yao, huyu kijana ambaye uzuri wake umekuzugeni na ukakuemeeni hata yakatokea yaliyotokea, ndiyo ambaye nyinyi mlinilaumu kwa ajili yake. Na mimi kweli nilimtaka na nikafanya juhudi kumghuri anikubalie, naye akajizuia na akakataa. Kama kwamba vile anavyokataa ndiyo anazidi kumtia hamu yule mwanamke. Akasema mwanamke, na mimi naapa, kama hafanyi ninavyomuamrisha atapata adhabu ya kifungo na atakuwa katika madhalili wenye kudharauliwa. Yusufu akasema naye alisikia vile vitisho na akasikia kwa wale wanawake nasiha ya kuwa mkubalie, akasema, ewe Mola wangu mlezi, na khiari kifungo kuliko hayo ananitakia huyu mwanamke, kwani hayo ni ya kukuasi wewe, na kama wewe hunikingi na shari ya vitimbi vyao na hila zao, nitakuja kubalia na nitakuwa miongoni mwa wajinga waliopotea. Mwenyezi Mungu akamuitikia na akamuepusha na shari ya vitimbi vyao. Hakika yeye peke yake ndiye mwenye kusikia maombi ya wenye kukimbilia kwake na mwenye kujua yanawafaa. Kisha ikadhihiri rai ya mheshimiwa na watu wake baada ya kushaona dalili zilizowazi kuwa Yusuf hana makosa, wakakubaliana rai hii na wakaapa kuitimiza. Nayo ni kumtia yeye gerezani kwa muda mfupi au mrefu ili kumkinga mkewe na maneno mabaya na kumwepusha na masengenyo ya watu.